Sasa mageuzi haya tumeanza kuyafanya mwaka 2015 mwishoni. Ni mageuzi ambayo tunataka chama chenyewe kihakikishe ya kwamba kinasimama kwa uhalisia kama daraja kati ya watu na serikali ya CCM walioichagua. Chama cha Mapinduzi lazima kiendelee kuwasemea watu, na maelekezo haya yametolewa kote. Itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee itakayoendelea kulipaisha taifa letu, si katika kuwaletea tu maendeleo wananchi, lakini hata katika anga za kimataifa. Na wote ni mashuhuda ya kwamba ndani ya muda mfupi wa miaka miwili na nusu hadi mitatu ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona mageuzi makubwa sana katika serikali, lakini pia mageuzi makubwa sana katika chama chetu cha Mapinduzi. Tunaendelea kusisitiza uongozi katika awamu ya tano ni utumishi, na viongozi wote ambao wanakwenda kupewa dhamana kipindi hiki wanatakiwa wafahamu wao ni viongozi watumishi wa Watanzania kwa tiketi ya CCM. Hatutakuwa na msalie mtume na watu watakaoendeleza fikra tofauti na hizi ambazo tunajipambanua nazo katika kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya tano. Napenda ifahamike bayana, kurudi kwenye misingi ni pamoja na kutambua ya kwamba lazima tuheshimu watu wetu, tuheshimu maoni ya watu wetu.